Mafunzo ambayo yanafanana, yana utofauti mdogo sana, ambao maarifa haya tukiyachukua ambayo tunafundishwa kutoka TFF na haya wenzetu ya Uholanzi, naamini yataenda kutujenga na kutupatia kitu kipya. Kwa walimu wenzangu, wasiogope kwenda kujifunza au kwenda kusoma. Mpira una mabadiliko kila siku, tunahitaji kuwa up to dated. Hizi refresher course kama hizi zinatusaidia kwanza sisi walimu kutuongezea maarifa, kutujenga kiakili na kiutendaji. Kimsingi wenzetu wamebase sana kwenye utendaji. Tulikuwa tunafanya mafunzo ya aina mbili, ya practical na theory. Kwa theory tumeenda vizuri, and then na practical kama hivi mnavyoona leo mlivyoshuhudia hapa, tunaenda vizuri sana. Mafunzo haya ni ya muda mfupi lakini yenye maarifa mengi. Tumefundishwa vitu vingi sana. Kimsingi mpira una mabadiliko kadri siku zinavyozidi kwenda, na kanuni zinabadilika, sheria, ufundishaji. Kwa hiyo vitu vingi tumejifunza kutoka kwa wakufunzi wetu.
Mimi nashauri wanawake wenzangu tupende michezo, tujifunze, tupende kusoma, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu kila siku una vitu vipya. Una vitu vingi sana ambavyo vinaingia siku hadi siku, una mabadiliko makubwa sana. Tusome ili tuweze kupata vitu vipya, tuweze kulisongesha gurudumu la soka la wanawake nchini Tanzania. Kikubwa nilichokipata, kwanza wenzetu wamekuja na vitu vingi sana vizuri ambavyo kwa muda mfupi na kwa vitu vingi tulivyovipata kuna utofauti mkubwa sana, na imani tunaenda kubadilisha kitu kikubwa sana kwenye tasnia yetu ya michezo. Kitu kikubwa ninachoweza kuahidi, misingi tunaanzia chini zaidi ili tuweze kupata wachezaji bora wenye kujituma na wenye kufanya kitu wanachokipenda zaidi.
Mafunzo ambayo tumeyapata, kwanza yametuongezea uwezo walimu wa michezo kutokana na kozi ambayo tumezifanya. Haya mafunzo yametuongezea uwezo pale tulipokuwepo tumepiga hatua kwenda hatua nyingine. Vitu ambavyo tulikuwa bado tumemisi tumeongezewa kwa namna moja au nyingine. Tofauti yake sio kubwa sana, ni vitu vile vile na misingi ya CAF ambayo inasimamiwa na TFF ni ile ile, isipokuwa tu kuna mbinu mbalimbali ambazo wenzetu wanazifanya huko mataifa ambayo yameendelea kimichezo ya wao wamepiga hatua tofauti na sisi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wana added advantage wanazo na sisi ambazo tunajitahidi tumevipata vinatusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa kwenye upande mimi kwa upande wangu napenda timu za vijana. Timu za vijana under 20, under 17 kwa upande wa wanawake na wanaume. Hao nadhani nitaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Hata hao wakufunzi wanalenga sana kwenye kutengeneza vijana. Kwa upande wangu mimi hasa upande wa uhamiaji nitajitahidi sana kutoa mchango wangu katika upande wa vijana.
Ambayo tumeyapata, kwanza awali ya yote naomba nimshukuru mkuu wa majeshi Afande Jenerali John Jacob Mkunda ambaye yeye ndo aliyeandaa hichi kitu kwa kushirikiana na shirikisho la vyama, shirikisho la mpira au michezo ya majeshi duniani ambayo ni CISM, kwa kualika au wakufunzi ambao wametoka nchi ya Uholanzi kuja kutupa haya mafunzo. Mafunzo tuliyopata, tumepata mafunzo mazuri ambayo yameboresha kile ambacho tulikuwa nacho, na hivi vitu tulivyovipata tulikuwa tunavifahamu kabla, lakini vya sasa hivi kuna vitu tumeviongeza. Kwa hiyo tunaweza tukasaidia jeshi letu kwenye michezo mbalimbali, hasa mpira wa miguu, pamoja hata na taifa baadaye. Kwa elimu tuliyopata tunaweza tukatoa ushauri na hata tukitumika tutatumika vizuri.
Naweza kusema tunamshukuru Mkuu wa Majeshi na Jeshi la Ulinzi wa Tanzania kwa nafasi hii ambao wamewaleta walimu kutoka Jeshi la Uholanzi ambao wamekuja kuwafundisha walimu wetu. Tunashukuru sisi kama demo team tumekuja, kitu ambacho wanafundishwa walimu ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ni nadra kukipata kwa jamii au kwa timu nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mkuu wa Majeshi CDF Jenerali Mkunda, tunamshukuru sana kwa nafasi hizi ambazo anazitoa. Tunaomba aendelee kufungua njia kwa kuwaleta walimu wengine aidha nchi nyingine tofauti na Uholanzi, azidishe ushirikiano wa kuwaleta walimu wapya ambao watatupa nafasi ya sisi kututrain, pia hata walimu wapate nafasi ya kupata vipindi kama hivi.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz.